Mkoa wa Tabora Dr. Thea Ntara amesema hatamfumbia macho mtumishi wa umma atakayetumia vibaya fedha za miradi ya maendeleo. Dr. Ntara ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea chanzo cha maji cha bwawa la Igombe ambalo serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 7.5 kujenga miundombinu yake, huku akisisitiza kuwa mtu atakayebainika kuhujumu miundombinu ya maji atachukuliwa hatua za kisheria. Dr. Elias kutoka Tabora ametuma taarifa zaidi.
Ujenzi wa bomba lenye urefu wa mita 288 kutoka chanzo cha maji, ujenzi wa machujio mawili ya maji, ununuzi wa pampu tatu na transforma tatu ni miongoni mwa miradi iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 7.5.
Kwa ibada, kwa maendeleo.
Lakini wakati serikali ikitumia mabilioni hayo ya fedha kutekeleza miradi ya maendeleo, kuna watu wajulikanao kwa jina la vishoka na wamekuwa wakishirikiana na baadhi ya watumishi wa serikali wasio waaminifu. Katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari Thea Ntara anakitaja kitendo hicho kuwa sio cha kufumbiwa macho.
Na sasa hivi kuna maji Sikonge mjini, kuna maji Urambo mjini, kuna maji Nzega mjini. Hii yote ni uwajibikaji. Unaangalia ile hela unayoipata na jinsi ilivyotumika. Machujio yamejengwa kwa ubora. Mtumishi yoyote asiye mwaminifu anayefanya kazi pamoja na wale wezi wa maji, sisi hatutamfumbia macho. Eti sijui hatua zichukuliwe, sijui aandike barua ya onyo ya kufanya nini. Wewe kama ni mwizi tunakusimamisha kazi, mambo mengine utajua uko mbele ya safari.
Nao baadhi ya wananchi waliotembelea chanzo cha maji cha bwawa la Igombe kama sehemu ya mafunzo katika kipindi hiki cha sherehe ya wiki ya maji, wanaomba wananchi kushirikiana na serikali kupambana na wahujumu wa miradi ya maendeleo.
Na sisi sasa tubadilike. Leo hii nafikia stage mwananchi anamuona mwenzake anakata bomba naye anashabikia, hatoi taarifa, au mtu anaona anaiba maji anamficha. Sababu kitendo chako cha kukata maji, wewe mtu mmoja ukakata bomba, unaweza ukaathiri karibia jamii nzima pale.
Umeyaona machujio yamejengwa kwa kiwango kinachofaa.
Tuilinde miundombinu ile na vyanzo vyote vya maji ili tuweze tupate maji safi na salama katika majumba yetu.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira katika manispaa ya Tabora TUWASA, Mhandisi Mkama Bwire, yeye anasema kuwa ili mamlaka iendelee kutoa huduma bora na endelevu za maji, wateja hawana budi kulipa ankara zao za maji.
Gharama kubwa ziko katika sehemu ya umeme ambako kwa takriban kwa mwezi tunatumia karibu milioni 90, lakini kuna gharama kubwa zingine za madawa ambazo takriban milioni 45 kwa mwezi. Tunatoa wito tu kwa wananchi kuweza kuhakikisha kwamba gharama hizi ambazo kimsingi mamlaka inazingia kusudi iweze kujiendesha waitikie wito wa kuweza kulipa.
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.